Sikujua mke wangu.
Abe mme wangu.
Ala, mi natoka kidogo naenda hapo kwa majamaa zangu hapo kijiweni, ni kuna maelekezo naenda kufanya fanya hapo.
Mbona na mfuko?
Ala, huu mfuko una nguo zangu ambazo zilikuwa zimechanika chanika kwenye makalio. Sasa nataka zikarekebishwe kidogo, maana kuna nyingine natia aibu.
Sawa mme wangu, usichelewe kurudi, muda sio mrefu naivisha.
Sawa mke wangu, nakuja sasa hivi.
Sawa mme wangu, bye.
Haya. We Kipini, njoo hapa, njoo hapa mtoto mzuri.
Niambie.
Safi bana.
Mm.
Ilo nimekuita hapa maana siku nyingi nakuonaga.
Mm.
Ila unajua mimi nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mimi nakupendaga sana. Halafu mimi nataka uwe mpenzi wangu.
Mpenzi? Aku, wewe unioni kama mimi bado mwanafunzi?
Ah, mwanafunzi kitu gani bana? Mwanafunzi watu wanasoma hata wakiwa wakubwa.
Aha, wewe unataka miaka 30, si ndio? Au unahisi haya magwanda mimi nachezea serikali?
Hamna, unajua mimi mwenyewe ni serikali kubwa sana.
Serikali kubwa wakati mimi hata sikufahamu serikali ipi?
Mimi bana. Unifananishe basi hata kidogo kama umesha kuniona kwenye video huko. Angalia vizuri basi.
Na kuona vizuri lakini sikufahamu, ndio kwanza tumeonana hapa.
Sogea nikwambie. Mimi ni Festo Kalala Mayele. Ndio mimi huyo sasa.
Wewe yule wa hivi.
Ah! Kitu. Ndio mimi sasa huyo hapa.
Ndo mimi huyu hapa sasa. Kwa hiyo ukiwa
Lakini ngoja kwanza. Mayele ana rasta. Mbona kama una wewe?
Ah.
Sasa mbona una rasta wewe? Wewe Mayele wapi?
Nimekwambia nani kweli?
Mayele?
Ah, mimi najichanganyaga kweli yani. Ah. Mimi ni Nabi profesa.
Profesa Nabi.
Eh, yule kocha.
Sasa mbona yeye Mwarabu?
Nimesema nani kweli?
Umesema Nabi?
Na mimi najichanganya kweli. Mimi sijui na matatizo gani. Unajua wewe mwanamke, mimi ni usajili mpya. Huyu
Ah, usajili mpya, wamesajili mpya kumbe Yanga.
Fabrice Ngoma si wamenileta nije nipambanie kombe hapo.
Ah, kama usajili mpya hapo sawa. Basi toa basi kofia nikuone vizuri.
Unataka tu nivue tu unione, nivue tu kofia unione.
Eh.
Ah, twende hapo niko yani ukitaka tufahamiane zaidi tuvue, yaani hata wewe tunavua tu tunaonyesha tunafahamu.
Ah, vua hapa hapa.
Amna hapa ni ingia.
Unampeleka wapi?
Ah, mke wangu unaharibu sana.
Mke wako nini? Hii ndo kazi unaokuja kuifanya huku?
Sikujua mke wangu unaharibu.
Hapa ndo kwa fundi.
Wewe umesema wewe ni msajili mpya wa Yanga.
We, wasi mtoto wa shule wewe. Ndo kazi uliotumwa kuifanya?
Hapana dada.
We ni mpumbavu eti? Unadanganywa na jezi. Nyumbani haraka sana, fanya haraka.
Unaharibu kila kitu.
Alafu wewe unatoka nyumbani unaambiwa unaenda kwa fundi, kumbe hapa ndo kwa fundi.
Nguo tayari zipo kwa fundi, nilikuwa nataka kufunga.
Hapa ndo twende nyumbani utanieleza.